Shukrani.
Tuambie, mchezo ulikuwa mgumu ama rahisi kiasi gani kuwakabili JKU kwenye leo?
Mchezo ulikuwa mgumu. JKU ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Mungu tumepata matokeo.
Gadiel, tunaona katika mchezo wa leo wachezaji wazoefu katika michuano hii, kwa maana wewe, wakina Joshua Onyango, pia wakina Thomas Ulimwengu wameanza. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kuelekea katika mchezo huu?
Alituambia tu kwamba sisi ni wachezaji ambao tayari ni wazoefu katika mashindano haya, kwa hiyo jaribuni kuongoza wenzenu, jaribuni kuwapush wenzenu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumeweza kufanikiwa zaidi.
Matokeo haya yanawapa nini sasa huko mbele ambapo mnatarajia kwenda?
Matokeo kwanza yametupa nafasi nzuri kwa sababu tutakuwa na mchezo nao tena wa kurudiana. Kwa hiyo tumejenga nafasi nzuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu tulijitahidi tupate magoli mengi ya mapema ili hata mchezo wa marudiano uwe mrahisi kwetu.
Shukrani sana kapteni.
Asante sana.
Sawa, lakini mchezo unaofuata ni wa tarehe 30 kati yenu na Kitayosce. Mtajiandaa vipi katika mchezo huo?
Kitayosa wa ligi au tunaanza na Tanzania Prison.
Yaani mchezo unaofuata wa tarehe 30, yes, ligi. Ndio, lakini baada ya hapo tarehe 30 mtakutana na Kitayosce. Kwa upande wenu Kitayosce anacheza na Azam kwa upande wenu mpaka siku hiyo atakuwa tayari washaongezeka. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mmejiandaa vipi? Kwa sababu pia Kitayosce sio timu ndogo.
Inabidi kwanza tuongelee kwanza mechi na Prison, kwa tukimaliza kwanza afu ndo tunakuja Kitayosa.
Mechi yenu ya ligi kuu
Shukrani.
Sawa.
itakuwaje, ambapo Tanzania Prison kama wanajulikana jinsi mpira wao wanavyocheza, mpira wa nguvu, mpira wa kasi. Kwenu labda itakuwaje na ni ligi kuu ya soka?
Tanzania Prison tunawajua ni timu nzuri, ni timu kongwe, kwa hiyo ina wachezaji wazoefu, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama Singida tutajitahidi ku maintain. Mchezo wa leo umetupa matokeo mazuri, umetupa morali zaidi katika mchezo wetu unaokuja.
Uzoefu wenu leo ndio umefanya kupata matokeo makubwa kiasi hiki, uzoefu wenu katika mechi hizi za shirikisho.
Of course, yeah.
Fresh.